It's your girl Juju Dafa kwenye Stories za Town. E bwana, yeye mwenzani kwangu bwana, leo kupitia gazeti letu pendwa la Ijumaa Weekend linakuletea story mbili, ambapo moja nitaipresent mimi Juju, alafu nyingine atapresent kubwa la mabwana wote. Hapa namzungumzia DR7. Alright, Juju Dafa ana nini? Juju Dafa bwana, kupitia gazeti letu pendwa la Ijumaa Weekend, as I told you before bwana, leo niko na Shishi Baby ambaye huyu ni mwigizaji wa Bongo Movie, lakini at the same time ni mwanamuziki wa Bongo Flava, lakini vile vile ni mfanyabiashara maarufu na watu wengi sana wanapenda chakula chake, kwani kusema ukweli ni kitamu mno. Okay, Shishi Baby bwana, tumeweza kumvutia waya na yeye pia ameweza kufunguka na kuzungumza kwamba kwenye mahusiano yake yeye hakuna kitu ambacho anapenda kama kumheshimu mumewe. Watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba Shishi Baby pamoja na mume wake wa sasa ambaye ni Ashraf Uchebe, Shishi ni mkubwa sana kuliko Uchebe, lakini hilo kwake si tatizo, kwani mapenzi si umri wala mapenzi si pesa. Ustaa ameweka pembeni na nukuu maneno yake ambayo ameweza kuzungumza, ameweza kusema kwamba ni lazima nitimize majukumu yangu kwa mume, nimpikie, nimfulie, nimheshimu na kila kitu apate kutoka kwangu. Umaarufu wangu huwa naupiga kando linapokuja swala la kuhudumia ndoa. Hayo ni maneno ya Shishi Baby, ambapo kama ambavyo tunaweza kukujuza, tuliweza kumuuliza, je, kwenye mambo ya ustaa inakuwaje hapo kwenye mahusiano? Wewe unatambulika sana kuliko Uchebe, lakini at the same time inasemekana kiumri umemzidi mumeo, naye aliweza kufunguka kama ambavyo nimeweza kukujuza. Alright, DR7 una nini bwana leo kwenye Stories za Town?
Okay bana, mimi kwenye stories za town hapa nina habari ambayo inamhusu Aunt Ezekiel na mpenzi wake Mose IYOBO ambayo inasemekana kwa sasa hawako pamoja tena. Aunt Ezekiel amethibitisha hili kwamba hawako pamoja, lakini kikubwa mno amefunguka kwamba wawili hawa hawana tofauti kama vile ambavyo watu huwa wanaamini kwamba watu wanapokuwa kwenye mahusiano wakiachana basi wanakuwa ni maadui. Hii imekuwa ni tofauti kwa upande wao, na amefunguka kuwa kwamba kuna watu wanajua mimi na IYOBO hata tukionana hatutosalimiana. Sio kweli, yule ni baba wa mtoto wangu, hivyo tunazungumza na tunacheka panapostahili, alisema Aunt Ezekiel. Ikumbuke kwamba hawa wawili wamebahatika kupata mtoto mmoja anakwenda kwa jina la COOKIE. Hivyo amesema kwamba yeye na Mose IYOBO hawana tofauti, hivyo wanalea mtoto wao. Bana Juju, kwa upande wako wewe ukigombana na mpenzi wako, bebi wako, inakuwaje hapo? Si mkiona na njiani mnapishana hivi?
Wapetu tunasalimiana, utasimama, utamsalimia. Yaani ni tabasamu murua kabisa, kwa sababu Waswahili wanakwambia mpenzi wako wa sasa anaweza akawa adui wako wa kesho, lakini vile vile adui wako wa sasa anaweza akawa mpenzi wako wa kesho. Mimi kwangu I don't like holding grudges, wazungu wanaita hivyo. Kuwa na kinyongo si kitu.
Okay.
Alafu nikwambie kitu, in case umedate na mtu sawa, mkaja mkaachana, alafu bado una kile kinyongo, design kama unampenda fulani hivi.
Yeah. Da, upendo bado upo.
Yeah, kwa sababu kama upendo bado ukiisha, lazima kutakuwa kuna ile you moved on, I moved on, na life linaendelea.
Yes.
So Cookie na Mose mimi nawapa congrats, lakini vile vile SHILOLE ametufanya wanawake tuweze kujua kwamba kumbe mapenzi bana si pesa.
Hivyo yani.
Mapenzi ni kuheshimiana, mapenzi si umri, mapenzi ni kupendana, kujaliana, lakini vile vile uaminifu ndio chanzo kikubwa ambacho kitawafanya watu waweze kusimama kwenye mapenzi yao karne na karne.
Bana, hizo ndo story mbili ambazo tupo nazo leo kwenye stories za town. Kama tulivyozipresent kwenu ni mimi DR7 na mwenzangu.
Juju Dafa.
Okay.
Alright, kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupata updates ya burudani, michezo, lakini vile vile kwenye swala la entertainment hatupo nyuma. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Thank you for watching Global TV.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.